Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante. Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ? Bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa inahusiana na Zari the Boss Lady. Pia vile vile ni kwamba kwa namna moja au nyingine imemgusa pia moja kati ya wadaku wakubwa sana hapa Bongo ambaye anakwenda kwa jina la Juma Lokole. So kitu ambacho kimetokea ni kwamba Zari bwana, ni kwamba mwanae wa kiume ambaye anafahamika kwa jina la Raf ama Rafaeli ni kwamba alijitangaza siku ya jana kwamba yeye ni shoga na anapenda wavulana. So hicho ni kitu ambacho kwa sasa hivi ndio kina trend sana katika mitandao ya kijamii. Hata ukiingia Instagram ni kwamba story ni nyingi sana zinazungumzia swala hilo, lakini kwa upande mwingine ni kwamba bwana, mambo mengine yakaja yakaibuka mazito zaidi, ambapo Zari mwenyewe alikuwa hana taarifa hiyo, yani ina maana kwamba mwanae amejitangaza hivyo Instagram kipindi bado hajamwambia Zari the Boss Lady, na yeye mwenyewe amefunguka hivyo kipindi yuko live katika ukurasa wake wa Instagram. Na baadaye ni kwamba siku ya leo ni kwamba Zari amekuja, ameingia online na ameingia live na amezungumzia situation nzima ya mwanae kujitangaza kuwa shoga na kusema kwamba yeye wala hakubaliani na swala hilo, na kwamba mwanae wala sio shoga kwa sababu ana girlfriend na uaga wakati mwingine anakuja kumuomba pesa ili aweze kutoka kumtoa out girlfriend wake. Na pia vile vile ni kwamba Zari amezungumza na kusema kwamba kuna baadhi ya vitu watu wanatakiwa wasiviingilie sana kwa sababu ni kama vile wanakuwa wanamnyanyasa kwa namna moja au nyingine, issue ya kumzungumzia na kuanza kumsema mwanae au yeye kwa ujumla kuhusiana na situation kama hiyo. Hata kama mwanae kweli angekuwa ni shoga, lakini still hakuna mtu yeyote yule ambaye anatakiwa kuja kuzungumzia situation hiyo. Kwa hiyo yeye akiwa kama mzazi yupo kwa ajili ya kumlinda mwanae against yoyote yule ambaye atakuja kumwataki katika mitandao ya kijamii. So hivyo ni vitu ambavyo amezungumzia, na pia vile vile ni kwamba amezungumza na kusema kwamba kwa nini wabongo wanakuwa wanapenda sana kuingia katika mitandao na kuanza kuzungumzia au kufuatilia sana mambo ya watu bila kufuata mambo yao, kama vile kufanya vitu vya kimaendeleo, au ni kwa sababu ya bando hapa Bongo zimekuwa bei ni rahisi sana, tofauti na nchi nyingine kama vile Uganda unatakiwa ulipe tax, hata kama una bando huwezi ukapata access ya internet mpaka ulipie tax. Lakini kibongo bongo ni kwamba watu ni simple tu, unaingia internet na kuanza kufuatilia vitu na kuanza kuwasema watu bila kujali unaleta athari gani. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho pia Zari the Boss Lady amekizungumzia leo wakati yuko live. Lakini kitu kikubwa zaidi ambacho leo hii nimetaka kuzungumzia au nikwambie ni kuhusiana na situation nzima ya Zari the Boss Lady kumuingiza Juma katika hilo valangati, ambapo ni kwamba Zari amesema kwamba kwa mfano wakati mwingine watu wanatakiwa mtoe upendo, yani mzungumzie vitu vya upendo, yani mzungumzie vitu positive. Hata kama mtu amekukosea au hata kama humpendi unamchukia, lakini still ukiwa kama binadamu unatakiwa kusamehe, na sometimes uwe una support na kuzungumza vitu positive kuhusiana na baadhi ya watu hususan mitandaoni. Lakini hiyo issue ameizungumzia kwa mfano, akatolea mfano kuhusiana na Juma Lokole. Kama unakumbuka vizuri ni kwamba Juma Lokole kuna kipindi wakati Zari ameachana na Diamond, Diamond alikuwa yuko na Tanasha na date naye, ni kwamba Juma alikuwa akimpondea sana Zari the Boss Lady, alikuwa akimpondea na kumtukana sana na kuzungumza vitu vingine kibao negative kuhusiana na Zari the Boss Lady. Lakini ghafla ni kwamba mwishoni mwa mwaka jana Zari alifunga safari na kuja Tanzania kwa ajili ya kukutanisha watoto wake na baba yao Diamond Platnumz, na pia alifanya tour sehemu tofauti tofauti katika miradi ambayo Diamond Platnumz anasimamia kama vile Wasafi pale, ambapo Zari alivyoingia tu pale Wasafi akamkuta Juma Lokole yupo pale, kwa sababu tunafahamu kabisa kwamba Juma tayari siku hizi ana kipindi kiko pale, yupo katika kipindi pale na Dida wapo katika kipindi kimoja na Juma ni presenter pale Wasafi. So alivyoingia tu pale, alivyoingia Zari the Boss Lady ulikuwa ni muda wa kile kipindi ambapo ilikuwa ni kama surprise, na Juma alikuwa shocked, yani alishangazwa sana baada ya kumuona Zari ameingia. Lakini hata hivyo ni kwamba Juma alishaanzaga preparation taratibu taratibu za kuanza kumsifia Zari kabla hajaingia Bongo, lakini siku ile sasa alipokutana face to face ndipo ambapo alikuwa sasa ana wasiwasi, alikuwa hajui kitu gani kitatokea au Zari atareact vipi baada ya kuonana na Juma uso kwa uso. So ni kwamba Zari amesema kwamba alivyomuona tu pale Juma, japokuwa ameshamtukana sana mitandaoni enzi hizo, lakini ilibidi tu spread love, akaenda akamhagi baada ya kumuona Juma alikuwa kama ameshangazwa au ameshikwa na butwa baada ya kuonana na Zari pale Wasafi. Na amegusia kusema kwamba kama angekuwa yeye ana roho mbaya basi moja kwa moja angeshaongea na bosi wa Wasafi pale, yani Diamond Platnumz, na kusema kwamba huyu mtu simtaki hapa, na Juma Kuwa tayari kibarua kimeshaota nyasi, yani hana kazi pale Wasafi. So lakini Zari hakufanya hivyo, ali spread love, yani alisambaza upendo, na hicho ndo kitu ambacho Zari sasa hivi ana request kwa watu kwamba wawe tu supportive, na hata kama mwanae angekuwa shoga, ambacho kitu hicho pia amekipinga kwamba sio, lakini still bado mnatakiwa watu muwe mna spread love, mnasambaza upendo na vitu vingine kama hivyo. So hicho ndo kitu ambacho Zari the Boss Lady amekizungumzia, na sasa hivi hapa kuna video ambazo zimesambaa sana katika mitandao ya kijamii zikizungumzia au zikiwa zina caption hiyo issue ya Zari alivyomuingiza Juma katika situation hiyo, ambapo nitakuwekea hapa mwishoni uicheki jinsi Zari alivyokuwa akizungumzia situation ambayo ilikuwa inaendelea kati yake yeye na Juma, na pia vile vile jinsi alivyokuwa anasema kuhusiana na swala zima la kusambaza upendo. Na hapa kiukweli ni kwamba kwa namna moja au nyingine Zari amezungumza mambo mengi sana, hususan kuhusiana na issue nzima ya watu kumfuatilia sana katika mitandao ya kijamii na kuanza kuzungumzia sana hii issue, kwa sababu kwa sasa hivi ni kwamba hii ndio issue ambayo kwa sasa hivi ina trend sana hususan Tanzania. Kila mtu anazungumzia swala hilo la mtoto wa Zari kujitangaza kuwa yeye anajihusisha na mahusiano ya jinsia moja, ilapokuwa yeye mwenyewe Zari anasema kwamba mwanae amefanya hivyo ili kuepuka zile DM ambazo anatumiwa katika kurasa wake wa Instagram kule direct message, yani kule DM waga anatumiwa picha ambazo kiukweli kwa namna moja au nyingine waga hapendezwi nazo, kwa amefanya hivyo ili kuepuka hiyo situation nzima. So ukiwa kama mdau, ukishacheki hiyo ukisikiliza the way Zari alivyokuwa anazungumza kuhusiana na Juma, hakikisha unaweka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment kwa kuwa tunaiona, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya update zaidi.
I'm going to give you a good example. Juma, sorry, na, I'm just going to say, mi unanisemanga vibaya na saa zingine unacheka, but me I'm a good heart. Siku tumekutana Wasafi, Juma, ulikuwa umenitukana sana. Na kwanza wewe mwenyewe hapo ulisimama, you froze, ulishika ice Juma. Lakini roho yangu, it's not like that. What you expected is not what you got. Niliingia mpaka nikakumbatia, I gave you a hug. Juma, vipi mambo? Because we spread love. Sasa hapo Juma, hivyo vitu vyenye ulikuwa unanitukana vile nimekuja Wasafi, hata ningemwambia boss huyu simtaki hapa, Juma, you would have gone. But I spread love. Juma, I spread love. Mpaka wewe mwenyewe ulishangaa. Kwanza ulisimama kabisa umeshika ice. Atafanya nini huyu mwanamke? Nikaona yani kuna tension fulani. I gave you a hug. Because you know what, with the anger you were taking out, yale matusi yenye ulikuwa unanitolea, umeniangalia mwenyewe ukasema maskini dada wa watu. Nikaona kuna tension. I gave you a hug. I gave you some love because sometimes people need love. But you guys are so good here. Kwa vitu vingine hamuwezi. Kimaisha hamuwezi. Maendeleo hamna. Lakini mpewe tu hizo bando za Tanzania hizo. They are so cheap. Sisi Uganda mpaka bando zina tax. Usipolipa tax, if you don't pay tax, internet tax in Uganda, you cannot access internet. Even if you have bundles on your phone, unaweza kuwa na bundles, lakini kama hujalipa nini tax, you cannot access internet. Ndio naona Waganda hawafuatilii sana, kila kitu kimekuwa expensive. Hata kama wamemchoka mzee, kweli tunaelewa wamemchoka, lakini ameweka what a sheria that people don't have so much time to spend on social media bullying and what. Watu wanaingia kwenye Uganda, wapo wanaingia huko, lakini but they always just putting my business, wanatangaza nini nini. Nyinyi mtu akiamka tu asubuhi, ha Zari siku ile alikoa, yani vile makamasi yalitoka hivi, mbona kitu kawaida? Kwani Zari sio binadamu? I'm a human being. Lazima nitakohoa na vitu vitatokea. Mswahili asikuone unakohoa kitu.